Mmoja miongoni mwa vijana ambao wanadai ya kwamba walibakwa na P. Diddy alifahamisha ya kwamba alipewa kiwango cha dola 2500 ili aweze kukaushia baada ya kutendewa kitendo kama hicho. Na hii huwa ikitokea mara kwa mara kwa baadhi ya wasichana ambao huwashobokea wasanii katika hafla tofauti ambazo huwa zikiandaliwa huku na kule, pindi ambapo huwa wakipewa vinywaji ambavyo huwa vikiongezwa tena ladha fulani ambayo inapelekea mtu kuto kujitambua, kama vile madawa ili mtu aweze kula. Wasanii huwa wakitumia mbinu hizo ili kuweza kuwapata wasichana ambao huwa wakiwashobokea katika show, na baadaye wanapojitambua basi huwa wakipewa pesa ili waweze kufuta machozi na kukaushia. Kyata Online tunaendelea kukuzungumzia tuhuma mpya ambazo zinamkabili P. Diddy kuweza kuwabaka vijana watatu wa kiume katika hoteli tofauti mjini New York. Hali ya hewa yaendelea kuchafuka katika tasnia ya muziki nchini Marekani, ambapo msanii mashuhuri na mfanyabiashara nchini humo anayejulikana kwa jina la P. Diddy, ambaye pia amezungumzwa kwa kiasi kikubwa na bado anazungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao na katika habari huku na kule, ya kwamba anahusishwa na vitendo aidha tuhuma ambazo zinamkabili kuhusu kile ambacho kimetajwa kwamba ni show ambazo alikuwa akiandaa nyumbani kwake, show ambazo zilitajwa kuwa ni show ambapo kulikuwa kukifanyika matendo ambayo hayakuwa ya kuridhisha kisheria na ni matendo ambayo si wale ambao wangekutwa wamekiuka sheria basi wangeweza kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Hivyo basi kuna tuhuma nyingine ambazo zimeibuka hivi karibuni ambazo zinafahamisha kwamba kuna vijana watatu ambao wanadai ya kwamba waliweza kupewa madawa ya kulevya na msanii huyo na kuweza kuwabaka. Vijana hao watatu, kutokana na malalamiko yao aidha tuhuma zao hizo, mawakili wao hawakuweza kuwataja wazi katika vyombo vya habari, bali ni suala ambalo lipo katika vyombo vya sheria. Hivyo basi majina yao yamewekwa kuwa kama siri. Vijana hao ambao inadaiwa ya kwamba mmoja aliweza kutendewa kitendo hicho mwaka 2020 mnamo Februari katika hoteli moja mjini New York, huku mwingine pia akitaja kwamba alitendewa kitendo hicho mwaka 2019 pia katika moja ya hoteli mashuhuri nchini Marekani, aidha mjini New York, na ndipo kitendo hicho kiliweza kufanyika katika hoteli hiyo. Na kile ambacho kimeleta mjadala katika mitandao ya kijamii ni kile kinachotajwa kwamba katika ulimwengu huu wa sanaa ni kwamba kuna vitendo tofauti ambavyo huwa vikienda kinyume na maadili katika ulimwengu huu. Na kuhusu kitendo hichi, aidha tuhuma hizi ambazo kwa sasa zinamkabili P. Diddy kwa mara nyingine, ambapo kinahusisha moja kwa moja wanaume, ni kitendo ambacho kinatajwa katika mitandao ya kwamba ni kitendo cha kawaida ambacho mara nyingi huwa wakifanyiwa wasichana ambao huwa wakiwashobokea wasanii wakati ambapo wanafikiwa kupewa vinywaji ambavyo vimewekwa vilevi zaidi, kwa sababu kama ilivyo kawaida mara nyingi wasanii huwa wakitumia pombe na kutumia kama vile mitego kwa wanawake ambao huwa wakiwashobokea na kuongeza dawa katika vilevi hivyo ili waweze kuwapata kiurahisi. Na pindi ambapo wanawake wanapojishtukia katika hali hiyo, basi huwa wakifinyiwa dau ili waweze kukausha. Kama wasemavyo Waswahili, pesa hufuta machozi. Basi pindi ambapo msichana huyo atakapolipwa pesa kiasi, basi huwa na yeye akikausha kutokutoa siri hiyo. Na baadaye katika mataifa yaliyoendelea, wasichana kama hao huwa wakikaushia, na baada ya muda, wakati ambapo akiona ya kwamba labda anayumba kiuchumi, aidha anahitaji kitu kingine katika mahitaji yake ya kila siku, huwa akiibua kesi ile na kufikia hadi kumfikisha mtuhumiwa mahakamani, licha ya kwamba alitoa pesa ili aweze kulinda siri hiyo. Lakini kwa vijana hawa ambao ni watatu wa kiume, kitendo ambacho kimefanyika miaka 5 iliyopita, licha ya kwamba kwa sasa bado ni tuhuma, walikuwa wapi kipindi chote hicho? Hawakuweza kuweka wazi. Katika mitandao inatajwa kwamba huenda waliogopa ushawishi wa Diddy kutokana na uwezo wake wa kifedha na umashuhuri wake. Pindi ambapo wangeweza kuweka wazi kile ambacho kilitokea, basi wangeweza kupata shida na mengine yangeweza kutokea, kama inavyotajwa kuwa ni mengi yaliyotokea. Kuna wale ambao waliweza kupotezwa kabisa kutokana na vitendo kama hivyo, hadi nafikia kushabihishwa na kifo cha Tupac, kuambatanishwa pia na matukio kama hayo, vifo vya wasanii tofauti na watu wengine mashuhuri ambao vifo vyao vimetokea katika mazingira ya kutatanisha hadi leo hii. Hivyo basi huenda watu ambao waliotendewa ndivyo sivyo hawakuweza kuweka wazi wakiwa na hofu kama hiyo. Vijana kama hao wameona ni fursa wakati ambapo kesi ya KC ambaye alikuwa ni mpenzi wa Diddy kuweza kuweka wazi kile ambacho kilikuwa kikiendelea, na hadi sasa P. Diddy akiwa yupo Na wao pia wameona ni bora waweze kuweka wazi kile ambacho kiliweza kuwasibu ili waweze kutendewa haki. Na wakati ambapo vyombo vya sheria vikifuatilia kwa undani zaidi, vimefahamisha kwamba P. Diddy ni vema asalie chini ya vyombo, aidha asalie chini ya ulinzi wa vyombo vya sheria, kwa sababu ni vema kwake kwa usalama wake kuwa chini ya ulinzi kuliko kuwa uraiani, kwa kuwa uraiani kwa sasa inaonekana tayari kuna maadui wengi, aidha kuna wengine ambao wanaweza kutumia fursa hiyo wakati ambapo atakuwa yupo uraiani ili waweze kufanya jambo lolote ili waweze kupata pesa, aidha ku P. Diddy pia aweze labda kukabiliana moja kwa moja na wale ambao wanaomtuhumu kufanya kile ambacho yeye kwa upande wake anafahamisha kwamba hakutenda vitendo hivyo. Na vile vile mmoja miongoni mwa mawakili wa P. Diddy anafahamisha kwamba licha ya kiwango kikubwa cha pesa P. Diddy alichopendekeza ili aweze kuachwa huru kwa muda wakati upelelezi ukiendelea kukataliwa, ni kwa sababu tu wanahofia usalama wake, aidha pia huenda kuweza kutorokea nchi nyingine ambapo itakuwa ni vigumu, licha ya kwamba mazingira ya kumfuatilia yataimarishwa. Na sio yeye tu P. Diddy, bali kuna marafiki zake ambao walikuwa wakishirikiana katika tasnia ya muziki kama vile Jay-Z, naye pia anahusishwa na vitendo kama hivyo, na hivyo basi kuweza kufahamisha kwamba katika siku za usoni pia Jay-Z na mke wake huenda pia wakahitajika mbele ya mahakama kuweza kutoa ushahidi, aidha kuweza kujitetea kuhusu tuhuma ambazo zinawakabili, kwa sababu kihistoria katika tasnia hii ya muziki sakata hili ambalo linamhusu P. Diddy peke yake linawahusu wasanii tofauti akiwemo Jay-Z, ambapo inahusisha pia kifo cha msanii mwingine ambaye alifariki mwaka 2001 katika ajali ambayo ilitokea katika mazingira ya kutatanisha, Aaliyah na wengine wakina Left Eye katika kundi la TLC na wasanii wengine. Wapo wasanii kama watatu hivi ambao walikufa katika mazingira ya kutatanisha na vifo vyao vimehusishwa kwa sasa. Aidha bado kuna mashaka ya kwamba P. Diddy anahusika kwa njia moja au nyingine na wasanii wenzake, kwa sababu ukiangalia kifo cha Aaliyah baada ya muda kilipelekea Beyonce ambaye kwa sasa ni mke wa Jay-Z kuweza kupanda katika chati, na inatajwa kwamba iwapo takuwa na ushirikiano na Diddy katika lebo yake ya Bad Boys, basi kuna asilimia kubwa ya kuweza kutoboa katika tasnia ya muziki, na ndicho hicho ambacho kiliweza kupelekea Beyonce ambaye ni mke wa Jay-Z kwa sasa kuweza kutoboa katika tasnia ya muziki, licha ya kwamba tayari alikuwa akijitutumua katika kundi la Destiny's Child, ambapo Wyclef pia alijaribu kuwasaidia na kuwainua, lakini haikuwezekana. Lakini wakati alipojiunga na P. Diddy na kushirikiana na Jay-Z mpaka kuwa mpenzi wake, ndio amefikia pale ambapo amepofikia. Ni Jamii Sanaa Utamaduni, Kyata Online, unasemaje kuhusu tuhuma mpya hizi ambazo zinamkabili P. Diddy na show ambazo alikuwa akiandaa nyumbani kwake? Tuachie ujumbe wako.